Mimi nitatoa ruhusa la kuzika kama nani, kama nani, kama nani? Leo namkuta mtu anachukua jeneza, anatoa amri, leteni maiti tukazike, na unajikuta kwamba kiongozi hana taarifa, anashtukia tu jeneza limeshafika barabarani. Ukikemewa, ukitukanwa, utasema kama umetukanwa. Tatizo liko wapi? Kuto kujitambua. Waislam, tujitambue. Kama wewe ni mwanaume, jitambue kama mwanaume, eshi kama mwanaume. Usipojitambua kama mwanaume, basi elewa kwamba wewe maisha yako yatakuwa matatizo. Kila siku utagongana na mke wako, kwa sababu kuto kujitambua, utajikuta wewe unafanyishwa kazi za wanawake na wanawake wanafanya kazi zako. Ndiyo haya maisha ambayo leo unaona kwamba tumeishi. Wanaume wengi wameshindwa kujitambua katika maisha yao, wengi wamekuwa ndio walea watoto, wanawake ndio wamekuwa watafutaji. Nenda soko pale Kotebu, angalia idadi ya wanaume wanayefanya kazi sokoni, uangalie idadi ya wanawake wanayefanya kazi. Wanawake ndio wengi, wanaume wadogo. Unaona wanawake wanavyopigana na wanaume. Sababu ya nini? Wanaume wengi wameshindwa kujitambua. Leo ukienda mjini utakuta wanaume wote wako mjini wanakaa. Ukienda makazini wanawake ndio wamejaa. Lakini kama mtu angelijitambua, angeona aibu kula chakula cha mwanamke. Wallahi lazim, mwanaume anayejitambua angeona aibu, angeona aibu mke wake kumnunulia kanzu, angeona aibu mke wake kumnunulia sandala. Sasa wewe mke akishakununulia kanzu na sandala, wewe utamnunulia nini?